Safari ya kilomita 72 kutoka jiji la Dodoma kuelekea kijiji cha Ikombolinga wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma. Na hii ni safari ya kuelimisha jamii kuhusu masuala ya kiusalama, kuelimisha jamii kuhusu sera ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Na hapa ni Parisha Ikombolinga, kanisa la Anglikana wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma.
Marafiki zenu msituogope tena. Naona mzee hapa atakupeleka kapo kwa afande, anaogopa. Sisi ni walinda usalama wenu, sisi ndo tunawaweka kuwa salama kama chombo chenu cha umma. Ila wakina mama, acheni ile zana ya kuwatishia watoto. Asipokula namwambia nitakuitia polisi, asipofanya nini nitakuitia polisi. Watoto wanakuwa na hiyo dhana ya kumwogopa polisi. Ndio maana nyinyi wengine hamjawahi fika vituoni, lakini mnawaogopa polisi kwa sababu mmejengewa toka kule chini. Sisi ni wana usalama wenu. Lakini na sisi watumishi wenu wa usalama tunaamini wachungaji wanafanya doria za rohoni. Wanapotengeneza maisha yenu kuwa sawasawa, uhalifu unapungua, wizi unapungua, hata mazao hayataibiwa kwa sababu watu watakuwa wamepona katika utu wa ndani. Ndio maana sisi watu wa usalama tukaona lazima tuje na sisi tushiriki pamoja na ninyi. Tuna msemo naenda kumalizia, ambao hii ni kauli mbiu. Tunasema polisi jamii kwa usalama na maendeleo yetu. Hebu tuseme hapo, polisi jamii kwa usalama na maendeleo yetu. Tena tuseme tena, polisi jamii kwa usalama na maendeleo yetu. Hiyo ndio tumewaletea. Kama usalama hakuna, hakuna maendeleo. Kama usalama hakuna, hakuna amani. Usalama ukiwepo, kila kitu kinakuwa sawa sawa. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi lazima uwe wa amani, usalama na utulivu. Wenye kufanya hayo ni sisi wa Tanzania, lakini ni sisi Wanaikombolinga. Mkifanya uchaguzi kwa usalama, amani na utulivu, mtakuwa mmetupunguzia kazi sisi polisi. Baada ya kuhangaika na vurugu na mambo mengine, tutahangaika na ustawi wa taifa hili la Tanzania. Tutahangaika na kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha Tanzania inasonga mbele. Ndio maana mmeona hata leo iko treni ya umeme, si mnajua? Watu wanaenda Dar es Salaam wanafanya vikao, wanarudi siku hiyo hiyo. Zamani ilikuwepo hiyo. Hebu piga makofi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya hiyo kitu.
Mchungaji wetu simame,